Wangu Rebeka, naona umechoka sana eh?
Wewe uchovu tu.
Uchovu? Ah, umechoka ile kazi ya jana. Tumejitahidi usiku, lakini tumeshindwa. Wenzetu kule nao wanajitahidi kuliko sisi, hmm? Kwa hiyo mwili wake naona hichi kitu tumeshindwa. Sasa sijui tutafanyaje, lakini haya yote umeyataka wewe, usigunegune. Hai hai, wewe si ndio uliyataka?
Hodi. Shikamoo mama.
Shikamoo yako na maana gani?
Nakusalimia mama.
Salamu yako peleka huko. Kwanza hapo kwenye uwanja wangu umefuata nini?
Nimekuja kumtazama wa mchumba wangu Sabuni na nimemletea zawadi.
Sasa kwa taarifa yako, hilo neno la Saburi la uchumba nilishalivua kabisa. Una uchumba na mwanangu. Na hii mizizi yako mpelekee Rebeka kale. Upo? Alafu nakushangaa kwa nini umekuja kwenye uwanja wangu?
Lakini mama, kwa hiyo unapenda kunihukumu kosa ambalo usilolijua.
Ishia hapo hapo, mimi sio mama yako. Na mimi umri kwa inastahili kuitwa mama, lakini sio mtoto kama wewe mchafu. Tumbo hili haliwezi kukaa uchafu. Upo? Watoto wangu wanajulikana. Sawa?
Sawa mama, lakini naomba unisamehe mama kama nimekukosea.
Unahitaji nikusamehe? Subiri nikusamehe. Tayari nikusamehe. Unahitaji nini tena? Tunakuuliza. Nishakusamehe au kuna kingine unachokihitaji? Ah, njoo njoo njoo, rudi rudi rudi. Na hii milalangi yako mpelekee Rebeka. Sijui umenielewa? Na mwanzo leo mwisho leo kukanyaga kwenye uwanja huu. Sawa? Nenda bana, usinipe sura ya huruma mwenyewe.
Bwana Mshenga, sisi tumekuita
Naam.
na nia kukuitia hapa kwa sababu kesho kutwa ndo dada nilie, kesho kutwa ndo dada anatoka.
Ndio.
Sasa na sisi tukakaa tukafikiria, tukaona kwamba siku inayochezwa basi aolewe kabisa. Sasa tukaona hilo swala kuliamua sisi kama sisi inakuwa sio vizuri. Tukuite tukueleweshe. Je, hiyo kesho kutwa lakini dada anachezwa, utaweza kuja kuoa?
Aha. Sawa sawa. Kwa kweli mawazo yenu ni mazuri, kwa sababu si vyema binti kuchezwa afu kubakia tu nyumbani. Kama amekosekana mume sawa, lakini ikiwa yupo basi ni vizuri katika kufanya kama hivyo. Lakini sasa hili mimi sina maamuzi nalo, kwa sababu mimi ni mtu wa kati kama mnavyofahamu. Mimi ni mshenga, lakini mwenyewe rasmi yupo. Lakini pia sifikiri kwamba kama itaenda tofauti, ila la msingi kwanza niwasiliane naye nimweleze hili.
Haya baba.
Lakini ninapomtambua yule bwana sidhani kama kutakuwa na baya.
Haya baba. Tashukuru baba.
Sawa.
Lichi. Yeah. Hizi ni document za ule mzigo ambao uko bandarini. Ifuate ile gari, make sure mteja anapata mzigo kwa wakati. Sitaki kufanya mambo ya kiuni, kuchelewa chelewa mambo mengi. Usifanye kama alivyofanya Hassan Bogi tafadhali. Hakikisha anafanya kazi kwa wakati. Sababu watu wanasema live.
Watu wa mjini bwana. Dengi anakuwa bize sana. Halo Mr. Bachan.
Mshenga.
Habari bwana.
Salama sijui huko.
Bwana, nilikuwa nakufahamisha kwamba mimi nimefika huku safari yangu salama na nipo hapa kwa wakwe zetu. Niko na familia, tupo huku Rufiji ndugu yangu.
Jambo gani ambalo liko nje ya uwezo wako?
Wito nilioitiwa huku ni kwamba binti huyu mchumbako, Mungu akipenda kesho kutwa anachezwa. Yaani anatoka. Sasa wazazi, ndugu wa binti na mila na desturi zao, watu wa Rufiji wanasema endapo binti amepata mchumba, basi siku anayochezwa basi inabidi aolewe kabisa, aondoke kwa mumewe. Kwa hiyo wao walipendekeza kitu kama hicho, lakini hawakuweza kuamua moja kwa moja, wakaona waniite mshenga wanishauri katika hili, ikiwezekana iwe hivyo. Sasa na mimi nikaona pia siwezi kuliamua peke yangu, nikaona nikupigie simu nikujuze, afu nikusikilize ndugu yangu.
Ndio. Mshenga bwana, mshenga usijali kwenye hilo. Mimi niko tayari sana. Na mbona nimeshajiandaa muda mrefu mwenyewe unajua. Mimi niko tayari kama ingekuwa kesho. Yani wewe waambie tu cha kufanya, wewe waambie kwamba huyu mtu yuko tayari na siku ya ngoma mimi nitakuja kuoa siku hiyo hiyo, wasijali.
Sawa sawa kabisa, hata kesho. Basi sawa bwana, kama hivyo ndio itakuwa vizuri, kwa sababu itakuwa ndani ya mpangilio ile jambo. Hata wao ndio walikuwa wanaomba iwe hivyo, basi sawa. Haya sawa, nafikisha huo ujumbe.
Ah, basi usijali, yani msijali kwenye hilo.
Sawa. Haya bwana, kazi njema ndugu yangu.
Ah, nashukuru.
Asante sana.
Mshenga.
Na bwana, ndio kama hivyo, maneno yamekuwa sio asili. Maneno yamekuwa dhahiri, mengi mmeyasikia. Ni bwana yeye anachokisema kwamba yuko tayari hata kama mngemwambia kesho.
Da.
Alhamdulillah. Yaani ipo tayari?
Yeye anasema yuko tayari hata kama ingekuwa kesho.
Wewe?
Kwa sababu
Sisi tunashukuru sana baba. Tena tunachokihitaji.
Mshenga maji. Maji mshenga.
bwana, mimi maji si haya.
Mimi nilijua soda hiyo.
Haya bwana, mimi ngoja ninywe maji, usije kusema wao amebagua maji yetu ya Rufiji.
Hamna mshenga, kunywa maji upoze koo.
Haya sawa bwana.
Unajua mke wangu, inabidi sasa hivi tuliangalia ile shamba la bondeni. Sababu lile ndio shamba la umuhimu sana.
Sawa, hamna shida mme wangu, lakini wewe kazi yako kusema tu shamba la bondeni tuliangalie, lakini ukienda pwani huko yani ndio urudi tena, sijui uko pwani kuna nini.
Sasa unajua mimi mke wangu kwamba nikienda bondeni natafuta kwamba wewe ili mradi kwamba wewe uende shamba. Ndio maana tupo wawili.
Mimi nakusikiliza wewe, mimi shamba la bondeni nitalihudumia na utapata hela tutaangalia.
Unajua nini? Kwamba mimi ningeenda bondeni kwamba chochote ninachokipata kwamba nafanyaje, naweza kumweka mtu pale kidogo akafanya mazingira ya kulima, mambo akanyoka.
Basi hamna shida mme wangu, mimi nakusikiliza tu, sijali.
Ah, basi hilo mke wangu haina tatizo. Hilo kwamba ndio natakiwa kwamba sisi tulifanye.
Ndio, lakini ndio hivyo mme wangu, na wewe uoge unajitahidi.
Odi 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 jamani.
Karibu.
Hey, wapenda nao wao.
Ndio hivyo shoga yangu, jamani umependeza.
Wacha bwana wewe. Hey.
Oh, karibu shoga yangu.
Sasa leo nipendeze hiyo kesho kutwa nitapendeza au nitang'aa?
Ndio utazidi shoga. Ndio utazidi shoga yangu.
Wacha.
Karibu.
Haya, habari shemeji.
Ah, kwema bibi hali.
Salama kwema?
Ah, kwema.
Salama.
Maana akasema huyo katoka kwa shemeji yangu kanenepa nani?
Wacha we. Hey. Maana nimenenepa.
Ah, sana.
Hapa kijijini lazima tunenepe bwana. Shoga yangu habari.
Ndio. Salama tu zao.
Upo?
Nipo shoga yangu, nipo wapi?
Za saizi mama nani? Salama kwema? Salama, jambo watoto. Nipe habari shoga yangu. Kimya.
Nipo shoga yangu, nakusikiliza wewe tu.
Wacha bwana, mimi ndo nimekuja hivi. Hivi shemeji wewe kumwambia hivyo?
Nisipomwambia nitamwambia nani?
Wacha we. Huyo, nashukuru kwa hiyo. Shemeji kama alivyokuambia. Maana mimi nilikuja hapa kusema shughuli. Sasa ile shughuli ndio yuko uwanjani. Shughuli kesho kutwa.
Ah, shemeji, kwamba wewe usio na wasiwasi kabisa.
Wacha.
Mimi siku hiyo nitakuja na nitanemuka.
Wacha. Oh, nashukuru.
Unavyomjua tena wewe kwa shughuli.
Wacha we.
Wewe hiyo siku natamani iwe leo.
Wacha we.
Sasa mimi shoga yangu sijakuja kuchelewa. Maana mimi ndio nimekuja hapa kesho kutwa ndio ile mambo yetu. Shughuli ndio ninapoingilia. Shoga yangu nisikukose. Na ndio maana nimesema nipite kwa shoga yangu nikamkumbushe ndio hii.
Yaani usijali shoga yangu.
Shoga yangu mimi sio mkaaji. Ninaondoka.
Haya, hamna shida shoga yangu.
Upo?
Nipo jamani.
Shemeji mimi ninatoka. Haya.
Haya, ngoja nimsindikize.
Haya, sijakuja kuchelewa.
Ah, basi sawa.
Haya.
Ila siku hiyo utaniona siku ambayo nanemuka.
Wewe.
Sijanemuka.
Haya shemeji yangu mimi nitashukuru. Shoga yangu. Ndio kama hivyo shoga yangu. Zidi kumpetipeti shemeji.
Mimi tena na
Wacha bwana wewe. Haya mwai mimi natoka.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya. Mume wangu. Shughuli ndio hiyo. Ipo uwanjani. Sisi ndani hatuna kitu.